Dereva alipoteza maisha hapo hapo pamoja na taniboi wake, ila yule ambaye alikuwa ameomba lifti alipona, alipata tu majeraha kidogo kwenye mguu.
Ajali iliyotokea leo tarehe 7 mwezi wa 10 2025 maeneo ya Kikatiti wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo gari aina ya Fuso kugonga gari aina ya Scania kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine kukimbizwa hospitali, huku chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana. Swahili Media imefika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Majina yangu naitwa Vincent Jafet, mkazi wa Kikatiti. Asubuhi katika harakati zangu nilikuwa napita, nimekutana na ajali hapa. Fuso limegonga hii gari kwa nyuma, limejaa kabisa, limeingia hapo hivi. Wananchi kwa umoja wao wamepambana pamoja na maaskari kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza, usaidizi. Na hii fuso ikavutwa. Baada ya kuvutwa wakatolewa watu walikuwa watu watatu, dereva, taniboi na mwingine aliyokuwa ameomba lift. Dereva alipoteza maisha hapo hapo pamoja na taniboi wake, ila yule ambaye alikuwa ameomba lift alipona, alipata tu majeraha kidogo kwenye mguu. Hii gari ilikuwa imepaki hapa tu, imeharibika, imepaki hapa pembeni. Hii ilikuwa inatokea Moshi kuelekea Arusha, ilipoteza mwelekeo na kuja kuivaa kwa nyuma ikiwa imesimama hii nyingine hapa. Jeshi la zimamoto pamoja na maaskari walikuja kutoa huduma ya kwanza pamoja na vifaa vyao vya kutendea kazi. Walishirikiana pia na wananchi kwa ajili ya usaidizi wa uokoaji. Huyo alikuwa amepaki hapa, kama unavyoona eneo la barabarani kabisa, pembeni na barabara. Hajaweka kiashiria chochote kile. Alikuwa amepaki tu. Yaani uzembe unatokea pia, aliyokuwa amepaki pia ni mzembe na sio salama katika eneo la barabarani, kupaki katika eneo la barabarani na bila kiashiria chochote kile. Wote walikuwa wamekaa hapo hivi, wote watatu. Dereva pamoja na taniboi wake na mwingine aliyokuwa ameomba lift. Fika hii gari ilikuwa imevaa kabisa, imeingia kwenye hii Scania. Imejaa kabisa, imeingia, yani wamebanwa kabisa, yani hata uoni. Wananchi walikuja pamoja na mashoka wakaja kufanya huduma ya kwanza kusaidia. Huyu mmoja akawa anaomba msaada, akawa anasema nitoeni, wengine walikuwa wameshakufa, wameshapoteza maisha. Hii ikavutwa, watu wengine wakatoa msaada, ikavutwa na gari nyingine kule nyuma.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Alhaji Kimaro, ambaye ni District Fire Officer wa wilaya ya Arumeru. Leo majira ya saa 2:20 tulipigiwa simu ya kuwa kumetokea tukio la ajali ya gari maeneo ya Kikatiti, kijiji cha Katiti, kata ya Kikatiti, ambayo ajali hiyo ilihusisha gari moja aina ya Fuso lenye namba T 336 AFE AFE T 336 AFE, ambayo iligonga gari ya aina ya Scania yenye namba T 735 DAT kwa nyuma. Gari hili la Fuso lilikuwa linatokea maeneo ya Moshi likielekea Arusha. Kwa haraka haraka ukiangalia gari hilo limepata madhara, hii gari ya Fuso kwa mbele eneo la kabini, lakini chanzo inasadikika kwamba ni gari kupoteza mwelekeo na kugonga hii gari aina Scania kwa nyuma. Sisi Jeshi la Zimamoto tuna dhamana ya kufanya maokozi yanapotokea ajali za barabarani. Endapo kunatokea ajali za barabarani, sisi tunahusika katika kufanya maokozi, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma ya kwanza pale tunapopata majeruhi, tunawapatia huduma ya kwanza. Lakini tulipofika eneo la tukio tulikuta mtu mmoja tayari alikuwa ameshatolewa na wananchi akiwa amefariki. Watu wawili ndio walikuwa hapo kwenye hiyo cabin, ambao mmoja alikuwa mzima, tulifanikiwa kumtoa akiwa mzima. Huyo mwingine ambaye alikuwa ni dereva ndio tulimtoa akiwa amefariki. Kwa hiyo tukio hili limehusisha watu watatu ambao walikuwa ndani ya gari. Mi wito wangu tu kwa madereva ni kwamba waendelee kufuata sheria za barabarani, utaratibu uliowekwa barabarani, kanuni zote za barabarani wafate pindi wanapokuwa wanaendesha magari haya. Na endapo dereva unapokuwa unasikia hali yoyote ile ya kusinzia au uchovu.